Tulieleza kwamba alikwenda magharibi ya dunia akaona pale jua likizama, taghrubu fi ainin hamiatin, likizama katika chemchemi ya matope. Wajadaha qauma, akakutana na makafiri kule, akapewa amri awaadhibu au awasamehe. Naye akasema atakayetenda kheri basi atalipwa na Mola wake, na atakayekengeuka basi atamwadhibu. Na habari zote hizi na safari zote Allah anajua. Kisha akaenda upande wa pili wa magharibi ya jua, mashariki ya dunia, Dhul Qarnain. Baada ya kwenda pale akakuta jua linachomozea watu ambao hawajawekewa kizuizi. Kusogea mbele tena akakuta milima miwili, nyuma yake akaona watu. Hawa watu wakamweleza, ewe Dhul Qarnain, inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ard, hakika ya Yaajuja wa Maajuja wanafanya uharibifu katika mgongo wa ardhi. Waonaje tukupe chochote kitu ili uweke kizuizi baina ya sisi na wao? Naye asema makanna, yale ambayo amenimakinisha Rabbi, Mola wangu mlezi, yani yale aliyonipa, khairun, ni bora, isipokuwa nyinyi ni azimeni nguvu zenu, tushirikiane, mtengeneze ukuta baina yenu. Atuni zubra alhadide, taletea vipande pande vya chuma. Kifupi akautengeneza ukuta mkubwa ambao umetokea Babil mpaka nchi ya China. Wamastata'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Alitengeneza ukuta ambao tofali lake la chuma nchi, tofali la kawaida ni nchi 7, lile ni nchi ni mita 5 tofali moja. Lile kuta mpaka leo lipo, ukienda zile pande zile katika nchi za Babylon. Baadhi wanasema ule ukuta ulitengenezwa na wazee wa zamani wa China kutenganisha vita, lakini wengine wanasema ndo ukuta alotengeneza Dhul Qarnain. Na akasema hii ni rehma ya Mola wangu, fa idha jaa wa'du rabbi, ikishakuja ahadi, yani ikishakuja parapanda siku ya kiyama, ataupasua ule, utavunjika. Wakana wa'du rabbi haqqan, na imekuwa habari ya kiyama ni habari ya kweli kabisa. Kwa hiyo Dhul Qarnain tumeona ni mwenye pembe mbili, usoni mwake tulisema na nyama mbili zimevimba zimekaa kama pembe. Lakini Dhul Qarnain wengine wanasema kuitwa pembe mbili ni ile pembe ya kwenda mashariki pamoja na magharibi. Na tumeona jina lake halisi ni Alex au Alexander au Iskandari, vitu kama hivyo. Na huyu ni mja mwema. Na hapa niongeze jambo, katika dunia hii tulisema kuna muuminaini wa kafiraini, kuna waumini wawili matajiri mno na makafiri wawili matajiri mno. Miongoni mwa matajiri wawili Waislamu waumini ni huyu Dhul Qarnain na Nabii Allahi Suleiman. Nabii Suleimani alikuwa anatisha, japo naye alishawahi kufitinika juu ya ufalme wake. Ana pete yake imeandikwa jina la Allah. Sasa vitu kama hivyo huingii navyo uwani. Sasa yeye aliiweka kama dirishani, kuingia uwani, akaja jini mmoja akaichukua ile pete akaivaa. Kwa hiyo akachukua ule ufalme wa Nabii Allahi Suleiman. Kisha akawaendea wakeze Nabii Allahi Suleiman, kana lahu 1000 mraa, akiwa na wanawake 1000. Akawaambia atakuja Ibilisi anajifananiza na mimi, akija mpigeni, mfukuze. Kuingia pale Nabii Suleimani anauliza pete yake, wake zake wanaanza kumtoa mbio. Wanawake 1000 si mchezo. Au wanne tu akikushughulikia kazi unayo, labda uwe mwanaume kweli kweli.
Basi anapigwa, anafukuzwa, kumbe ndo Nabii Allah Suleimani mwenyewe. Alipata shida, alisumbuka, alidhalilika. Baada ya hapo akaenda kutaka kuwaingilia wake zake. Mwenyezi Mungu kumstiri mtume wake, vitu vya waja wema haviibiwi, akawatia wote katika karenda, kila mwanamke avuja. Na hili si jambo rahisi bwana. Ukiwa na wake wawili tu si rahisi kufuatana. Angalia hekima za Allah, wote wako period. Kila anayemwambia uridu kili firashi asiana mutahaib hithu saatain min qabl, masaa mawili tumbo limeniuma. Kila anayemgusa mi hivyo, mi hivyo. Mwanaume akaamua maamuzi, njoeni tu hivyo hivyo, haina neno. Hivi hivi. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Mwenyezi Mungu anapenda wanaotubia na watu wasafi. Wakagundua huyu si Suleimani ibn Daudi. Nabii Allah Suleimani hajawahi kututaka tukiwa wachafu. Wa'taziru nisa fil mahid hatta yatuhurna fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Naona vitu hivyo. Isna'u kulla shay'in illa nikah. Mtume asema fanyeni kila kitu michezo ila msifanye ndoa. Au ma fawqa al-izara, juu ya msuli, juu ya kikoi, mambo mengine huko, lakini chini huko mwiko. Wachafu. Lakini Muislamu mzima msafi anamwendea mke wake katika hedhi, itabidi utoe fidia. Kwa bulughu imeelezwa kiasi chake kule, fidia utoe. Mayahudi tu hawafanyi, we Muislamu mzima una aibu. Alokuambia usiongeze mke wa pili nani? Mayahudi idha hadhatil mar'a la yuakiluha, ilikuwa akiwa mwanamke mchafu hata kula naye hawali naye, wamfukuza kabisa. We mama, hii nyumba uione paa, usifike hapa mpaka uwe msafi. Waislamu hayo yote ukaona ni kumnyanyapaa mwanamke na kumkandamiza mwanamke. Sasa Nabii Suleiman basi akawa anapata tabu cha kukila shida mpaka akawa mvuvi, akawa ana shida, akawa ana tabu Nabii Suleiman. Lakini Asaf bin Barkhia mwanachuoni mkubwa aliona system ya uongozi wa huyu Suleimani, alitambua huyu si Suleimani, huyu ni Ibilisi, huyu kajibadilisha huyu. Ndo hapo akaanza kufundisha watu mauchawi mengi, watu warogane, watu wakomeshane. Basi walimpiga vita na alikimbizwa ili auawe, lakini mwisho wa yote alivyokimbilia baharini, jini yule mkorofi akaitupa ile pete kabisa, ili manake Nabii Suleimani akiishika mziki wake mkubwa, manake alikuwa mkali huyu, alikuwa anatoa adhabu mpaka kwa majini. Hawa majini msiwaone hivi, wa akharina mukarranina fil asfat, wako majini walikuwa wamepigwa minyororo, na adhabu anaotoa yeye ni adhabu ya Allah. Alikuwa akiwatuma anavyotaka. Wahushira Suleiman lijunudihi min al-insi wal jinn wat-tayri wa hum yuzaun. Mkaguzi, yani anakagua jeshi huku majini wanampa saluti, ndege wanampa saluti, mpaka katika jeshi la ndege sema Maria la ala al-hudhud am kana min al-ghaibin. Kuna ndege sekta yake ya upelelezi, yuko wapi hapa? Hajatoa taarifa. Na huyu ndege bwana, ukweli wa mambo alifuata mchumba saba. Alifuata mchumba saba ndege Hudhud. Suleimani alishtuka. Na hii ni jadhba baada ya kurudi kwenye utawala mara ya pili. Maanake siku hiyo anachukua samaki kamvua, anampasua, maanake ile pete ilimezwa na samaki. Ile kupasua anaona Pete yake imerudi, mashallah. Alivyovaa, yani akivaa tu ule utisho, vile vishindo, zile nguvu zinavyomjia, kila kitu kinamuogopa. Mamlaka makubwa Allah alimpa. Anarudi nyumbani, atafutwe jini yule alofanya mambo haya. Wewe basi ndio operesheni ya kijeshi, kamatwa kamatwa, fungwa. Wakawa na chapa kazi banna, wakawa kuna majini wanaitwa bannaun, wanajenga mijengo mikubwa mikubwa juu ya Suleiman bin Daudi. Ghawas, wengine wanaogelea mpaka chini ya bahari kumletea lulu na nini. Mfalme Suleimani karudi. Yani ilikuwa akisimama akipita, yani wanatetemeka majini, kapita mwamba mwamba kweli, kwa sababu adhabu anazozitoa ni adhabu za Allah. Kwa hiyo kuna majini, alifungua selo ya majini. Shangaa si majini wanatutesa bwana. Alifungua selo ya akharina muqarranina fil asfali, afungwa kwa vyuma majini, fanya mchezo. Wana jamani, mwambieni Suleiman aje atutoe njaa huku jamani. Adhabu. Hata alivyorudi kwa uchachari alokuwa nao, hataki mchezo, akawa anapita kukagua majeshi pale pale, anatoa kasoro, kamanda hapa, ili jeshi liadhibiwe, hamjasimama sawa sawa. Anakagua na jeshi la binadamu. Alipokagua jeshi la ndege, akamkuta ndege anaitwa Hudi Hudi, asema amkana minal ghaibin, kaenda mbali eh? Basi mimi nasema la adhbahannahu au la uadhibannahu adhaban alima. Akija hapa kama hajanieleza maneno ya sawasawa, leo anapigwa supu leo, au nitamtesa sana. Ndege zikafuma habari kwamba mfalme kisha kasirika, kazi unayo, umeondoka bila kuaga. Naye akajiongeza, sema mfalme, ni kweli nimetoka mpaka nchi ya mbali, alienda mpaka Yemen, lakini huko nilikokwenda huko nilikuta malkia, wajadtu mraatan, nimemkuta mwanamke mfalme, malkia wajadaha wa qaumaha yaabuduna shams min dunillah, nimemkuta yeye na watu wake wanaabudia jua kinyume cha Mwenyezi Mungu. Tena Mungu ambaye kafanya hiki kadha, ala yasjudu lillah, kwani wasingemsujudia Mungu? Mimi nimeenda kuyaona na utawala wako hujayaona, yameniuma. Japo alienda na mengine. Suleiman anambia usione bwana we mjanja, mimi najua zaidi, nitakujua kama we ni mkweli. Nenda na hichi kitabu, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wanijie hapa sasa hivi, wasilimu hapa, sitaki mengine. Kisha kasirika hapo, hana maskhara, wanatetemeka. Kaenda mpaka na kile kitabu, kulikuwa na hiwar na mazungumzo. Ile mwanamke aliogopa sana, akawashauri watu wake, jamani, habari ndio hizi. Sema huyu anataka zawadi tu, huyu hivi, wengine wanaume jadhba, vita bwana, apigwe. Asema innal muluka idha dakhalu qarya, wafalme wakiingia pahala hufanya ufisadi na huwafanya watu wa mji huu wadhalilifu, wao wanachukua ubwana. Hii ni kesi, asije hapa huyu mtu. Kwanza ni mchawi kiasi gani mpaka ndege kamletea message, katuletea message. Huyu mtu mchawi kama nini huyu kuliko sisi. Wao wanajua anaendesha mambo yake kiuchawi. Hekima za mwanamke asema mimi nitakwenda huko, tampelekea na zawadi, tutaongea, tutayamaliza, asije hapa akaichota nchi yetu hii. Lakini yule ndege alieleza habari, walaha arshun adhim, ana kiti cha enzi kikubwa. Yaani Suleimani alipokuwa amekasirika pale pale akasema, nani ataniletea hicho kiti kabla hajafika? Kwanza namtaka hapa. Na alimwambia yule mwanamke, usipokuja hapa kusilimu hapa, kusalim amri, nitakutumia jeshi la qibala laha, mwanzo wake upo kwako, mwisho wake upo kwangu. Nchi nzima ya Palestini itatoka kwa ajili yako, kwa hiyo lazima ufike hapa. Oda imetolewa hapo, karudi serious. Kisha akasema ikiwa anakuja Natoa oda dakika moja, hicho kiti kinachosifiwa nataka kifike hapa, sitaki kujua kinafikaje. Waqala qala ifritum min aljinn ana atika. Hapo majini wanaogopa, wanatetemeka, kisha kasirika, mshamuudhi mfalme, mmemlisha njaa nyie wasali. Mfano tu mimi hapa, mimi ni Sheikh Othman Michael hapa, niko na vijana wangu hapa, alhamdulillah, si wezi si, lakini nikijua mmoja kaiba moto wake unakuwaje? Tasikia leo Sheikh amkaje moto huyu bwana leo, sikia je azingua kama nini. Sasa mfalme Suleimani aibiwe ufalme wake, afu kijana ataka kudili na wake zake, tena kijana yenyewe muhuni wa kijini, ufikiri alikuwa mkali kiasi gani? Ndio maana ukaguzi, operesheni ya nguvu, hudi hudi ameponea chupu chupu kuchinjwa. Je, yule jini aliyoyafanya hayo ufikiri amefanyaje? Ilitolewa oda moja kwa moja motoni, moja kwa moja akachomwe. Utaka kuleta hatari, wakeze mtume, utaka kufanya nini wewe? Na ndio maana alivyokamata tu ile pete yake aliomba dua, ya Rabbi, baada ya mimi usimpe mtu yoyote ufalme kama wa kwangu, yani uishie kwangu, sitaki kujua uko mbeleni watakuja mawaliwe, usimpe. Sasa muda mchache mhuni mmoja tu huyu kachukua pete kavaa ufalme si wake, tayari kashafundisha uchawi nchi nzima, tayari ataka kuwaingilia wanawake za watu katika kalenda. Kuna watu hawajielewi uongozi wa usimpe yoyote, na Mungu akaikubali dua. Kuna mtoto mmoja kijini alifanya ukorofi kumuudhi mtume, mtume alimtia kabali. Mtume naye mtata, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye mtata, ana nguvu kabali jini mpaka anakoa sijui hata alikoa hivyo. Haya, mtume akamwambia, wewe ingekuwa si yale maneno aloomba ndugu yangu Suleimani ufalme wake uishie kwake, ningekudhihirisha leo, nkaita watoto wa Maka nzima wakawa na kuburuza na kukupiga mawe na kukuzomea. Jinga mmoja wewe, wewe hujui mimi nani? Basi wazee wa kijini wakaja kuomba radhi mtume, watoto hawa hawana, mtoto mwenyewe anaitwa mtoto wa miaka sijui 2000. Naam. Kwa hiyo Nabii Allah Suleiman baada ya vitendo hivyo, basi kuna jini wanaitwa Marid. Marid ni majini wadogo lakini wana nguvu. Lakini majini wenye nguvu kuliko majini wote wanaitwa Ifrit. Au wana nguvu, wanaweza kutikisa milima hawa. Na wana kasi na wanakwenda mpaka mbinguni kwa kasi ya ajabu. Ifrit. Qala ifritu min aljin, ile kuogopa, maanake watu wachelewe, nataka kiti chake, si unajua ashakasirika, maanake dakika mbili hachelewi maanake Nabii Suleimani Mungu alimpa bwana hachelewi kukutumia upepo, maanake akikutumia upepo, yani ule upepo unavunja mlango dakika, afu unakutoa dirishani kichwa chini miguu juu, ukichelewa unang'oa mkono, yani unafikiri ni mtu anakuvuta. Kwa hiyo haeleweki huyu, maanake ni rafiki mpaka majabali. Babake alikuwa akisoma ile Zaburi, majabali yataka kung'oka yakasikilize. Kuna manyama yanaitwa magodizila na nyoka wa shaba wale, anatoa gesi midomoni, yote ni majamaa zake. Mijini ile mikubwa ile ukubuhu, wote wanamtambua. Kwa hiyo oda yake ikitoka, wewe kukumaliza ni sekunde tu. Kwa hiyo jini mmoja, mimi hapa, mara kuuliza, bwana, nani ataenda airport hapa? Mbona hamjibu? Mimi hapa. Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an takuma min maqamik. Jini hilo likazungumza mpaka vishindo, lina nguvu. Mimi nitakileta kabla hujasimama mzee wetu. Na mimi kukileta, mimi qawiyun la qawiyun, na nguvu, si kikubwa, wala harshun adhim, aminun, mwaminifu. Yani hapa anajitakasa kwa Suleimani kwamba sitokosea mkubwa. Bado Suleimani anagomba, yani unasubiri mpaka niamke? Mambo gani haya bwana? Maanake navyo vitu vingi vya kutuma, sina shida. Uzembe gani wewe usubiri mpaka niamke hivi ndio kiti kisogee? Nishasema mnakawia hata upepo wake, maanake ana upepo ghuduhu hashahar, safari ya mwezi anaenda sekunde 2. Hebu angalia sasa, hata ndege za leo hazijafikia. Una mchezo ni Wanamfanyia mchezo.
Basi akaongezeka mwamba. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka. Suleimani, tupo bwana, mawali na karama zetu. Huyo anaitwa Asaf bin Barkhia. Huyo jini mzembe, mimi nitakileta hujapepesa jicho. Unasemaje? Biaqalla tarfata ain falamma staqirran indaha. Asema mzee, hiyo kusema unasemaje ushachelewa, nishakileta hiki hapa. Allah. Akatingisha kichwa asema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfuru faman shakara fa innama yashkuru linafsi waman kafara fa inna Allaha ghaniyul hamid. Sadaqallahu alazim. Hizi ni fadhila za Mola wangu, anajitapa na nyanyasa juu ya ufalme wangu. Hizi ni fadhila za Mola wangu, anione nitamshukuru ili anijaribu, aone nitamshukuru au nitamkufuru. Anayemshukuru anaishukuria nafsi yake, na anayekufuru Mungu ni mkwasi alosifika. Safi sana, mmeletea. Malkia anaingia pale, amebeba vijizahabu vyake, anaambiwa ingia kwa Suleimani huko. Ile kuambiwa ingia, alichoka kwanza. Pale mlangoni kwa Nabii Allahi Suleimani kakuta bahari. Bahari ile bahari mnaiona, kaikuta pale. Anaanza kupandisha nguo zake, ambia pita, ambia nyie mtaka kuniua. Tena huyo anayemwambia pita nina jini ndio linambia mama pita hapa. Kaenda kuona majini live na vindege vinjiwa njiwa, pita dada basi. Yani ndio mapokezi, istikbali hii. Alishangaa yeye, anafikiria uchawi, ambia wallahi hakuna watu wanga kama anakuta, yani kama ni paka wamejipanga mstari, yani wamekaa ile. Maana Nabii Suleimani anatisha bwana, kila kitu kiki wahum yuzaun, wanamtii wanamheshimu. Kwa hiyo akakuta kuku kama amesimama mguu mmoja mmoja, saluti, wametulia, wamejipanga, leo kuna ugeni. Mama asema jamaa mwanga huyu, sijai kuona mchawi kama huyu. Pita, ambia hapo nitauawa mimi. Basi mabodigadi wake wakatangulia kukanyaga. Mama, so maji tuache ushamba, hizi almasi hizi. Hajai kuona madini kama hayo, atayaona wapi? Na wakati majini ndo anaenda kuchukua chini ya bahari vitu kama vile wametandika, yani inaonekana. Basi mama akawa kumbe huyu mwamba ana hela kiasi hii, tajiri. Kufika pale yeye mwenyewe kaona kwake kitongoji tu, si mji. Kuingia anakuta ndo pale majini, akuta sijui mbuzi, vyote vinamkaribisha. Maanake akiuliza yuko wapi Suleimani, sauti si moja, binadamu, majini, kila anaswali, anamshukuru Mola wake. Mama akaona hii kali, kumbe anamcha Mungu, yeye anajua mwanga. Ile kuingia kule mama kumuona mfalme Suleimani, pale pale alitoa shahada, waslamtu ma Suleimani lillahi rabbil alamin, akaslimu. Kwani aliposlimu Nabii Suleimani alichelewa hapo, akaongeza mke wa alfu. Ambia wewe wajikoni, wewe unaolewa hapa. Akaslimu, akaslimu. Sasa wakati anafanya gwaride lake na ule utukufu wake, hata wala wadi namli waqalat namlatun ya ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Gwaride linakwenda linapigwa namna kama hii. Wakati anakwenda na ile skwata ya gwaride, jeshi linakwenda la majini, la ndege, na yeye anakagua. Kisha wakati anakwenda na ule msafara akasema stop. Alikuwa makini sana. Alivyokuwa stop, kasimamisha msafara. Maki alikuwa anafuatilia kesi ya kila kitu. Kaona ndege mmoja anachuma chuma maua anamlisha mwenzie. Suleimani kaatolea macho hivi. Afu akamwambia yule ndege mmoja, huna haya we, huna aibu we, taka kumharibia mtoto wa watu maisha yake wewe. Sasa nikajua hada na ujanja ujanja upo kwa watu mpaka ndege. Askari wasubiri waambiwe tafsiri. Ambia huyu ndege muongo huyu huyu. Tena alipomuona Nabii Suleimani, Sasa anasema tu mimi nakwambia, basi baada pale anamkonyeza ndege mwenye, nyamaza bwana Soi, nyamaza, nyamaza. Anamwambia kubali kuolewa na mimi maidia. Angalia ndege hao, yaani nje ya hii Palestina na bonge la kamjumba, nitakuweka kwa jumba hutoamini. Suleimani anambia we una nyumba zaidi ya kiota, we jumba ulipate wapi we? Na wewe unaongopewa huelewi. Basi watu wakacheka sana. Msafara wake unakwenda mpaka akafika katika majumba ya dudu chungu, ile sisimizi sangara. Sisimizi mmoja akasimama akawa anatangaza, ya ayuha namlu, jamani sisimizi, udkhulu masakinakum, jificheni chini, atakuvunjeni vunjeni Suleimani na askari wake, kuna msafara naye atakuwa hahisi chochote. Fatabassam dhahikan min qawliha, akasikia yale maneno akatabasamu akacheka. Ala, asema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, Mungu niwezeshe nishukuru neema yako mpaka vijidudu kama hivi. Akaambia msiwe na wasiwasi, bwana msafara upite huko, ingieni basi. Make watu wanaambiwa jifiche, chengine kinachungulia, yuko wapi? Ingieni, si mshaambiwa. Haya, msafara upite hapa. Msafara ukawa unaenda mpaka kuomba mvua. Wakati anakwenda kuomba mvua, njiani akakutana na al-ankabut, tandabui wale. Tandabui mmoja alamika, Suleimani, sisi tutakufa, mvua hainyeshi, watu wanafanya madhambi tu na nini na nini. Sasa hamuoni kwamba tunaenda kuomba dua? Ambia tushaomba sisi, tumeamka mapema, si ilitangazwa jana, sisi tushaenda tushapiga istisqa yetu tunarudi. Suleimani akaambia msafara turudini, hamna ukame. Sisi tunaenda kuomba, kafaa kumududu, kafaa kumududu. Ishaombwa tayari na tandabui hapa. Kurudi nyumbani mvua inanyesha. Unaona mchezo? Sasa siku hizo akaona ajenge msikiti Baitul Maqdis, majini wajenge. Akawa amesimama na bakora yake, amesimama anasimamia msikiti kwa madhubuti mkubwa. Majini wanajenga, yani kwa presha, wewe lete ndoo, wewe lete maji, wanajenga, naye ana uchungu msikiti wa Mungu. Kumbe pale pale karibia miezi kadhaa roho yake ishatoka Mfalme Suleiman. Anna ardha'ata, lakini mchwa wale walikuja kuila ile bakora yake, ikaliwa ikaliwa, basi ikavunjika, akadondoka. Tunapata tabu yote hii rafiki yangu, kumbe kisha kufa mwamba. Sasa uroho wa watu cha mwanzo, kwa sababu ile vitabu aliokuta nayo aliifukia ardhini kuificha ile. Basi watu walienda kufukua fukua waangalie, hebu hebu nini, watafuta uchawi. Wanasema walikuta imeoza yote, walikuta kijipeji tu, kijikaratasi ndio kilichobakia dunia nzima. Je, wangekuta karatasi zima au wangekuta kipande cha msahafu, si balai? Lakini hapa hapa kuna watu wanapaa hewani, hapa hapa watu wanauana. Kuna sihiri inaitwa sihiri babul farqa wal bughdha wat talaq, mlango wa kufarikisha na kutoa talaka kwa lazima na kutia chuki. Kuna mlango wa ibtalul hamil, mimba ya miezi 9 watu wanaigeuza haja kubwa. Hatari sana watu hawa. Kuna mlango wa majrul mahabba, kumlazimisha mtu akupende kinguvu, akinywa maji anakuwaza wewe, akiingia ndani halali. Unamuoa mtu kwa dhulma namna kama hii. Wewe ukimwona mtu unampenda sana mpaka maanake kuna watu nashangaa, yule kaka alikuwa anamchukia, nampenda. Maanake mtu kakutongoza mara ya kwanza, tunaona ukome, ni wakuolewa na wewe. Nani pishe wa kuolewa na sisi, ushamdharau. Unashangaa siku mbili tatu mtu kafanya kukuaga, utanitafuta we. Unakuta kiu, unamwaza yeye yule kaka, nashangaa mimi simtaki, sijui nini sijui nini. Baadaye mkija kujua kumbe kuna dawa zake anazimeza kooni. Kuna watu wanaziweka dawa hizo kooni za kiasili. Akikupa maneno mawili utoki wewe, yani unafanyia kazi, uko tayari ufe. Mimi bwana. Sasa ukishaona hali hiyo, mapenzi yana mpaka mtu hajiamini, mimi mwenyewe najishangaa, nampenda sana. Unampenda sijui tu, mimi naona nampenda tu. Nenda kafanyiwe rukia wewe. Nenda kafanyiwe rukia wewe.
Na uchawi una tabia ya kuexpire, lazima mtu arenew. Ndio unakuta baada ya mwaka anaenda kurenew, yule mchawi wake kafa, ndo unaona mapenzi yanachujuka, ushazaa naye lakini humtaki tena, nipe talaka yangu, sijui kwa nini niliolewa na wewe. Vitu visha expire, vishakufa vitu, na una mchezo uchawi huo. Unakuta mtu anatengeneza chuki ya ndoa ya mtu, unajua maneno wanayoyasema mabaya, akiingia ndani amuone mke wake kama kima na mke amuone mume wake kama nguruwe, basi watu wanaonana hivyo. Akiona mume kaingia ndani, yeye atoke nje, akimfuata nje, yeye aingie ndani, ndo watu huteta, hawaelewani. Allah kathibitisha, wayataallamuna ma yufarriquna baina almar'i wa zawji, wamejifundisha vitu vinavyofarikisha mtu na mtu wake, gombanisha mtu na mzazi wake. Bwana, uchawi tumepita pita kwa kirama, lakini inaonekana kisa cha Nabii Allah Suleimani kitamu, tutakuja kukisoma siku moja. Manake alipata jadhba za kheri, ana farasi ambao farasi wake wazuri 40 wazuri, yaani ukiwafungua asubuhi saa 1 hapa, saa 4 wanaingia Morogoro na Abudi, wala adiyati dhabhan, ile mipumuo yao wakilia zinatoa filimbi huku pe pe. Sasa wale ukiwatizama wanasimama vizuri, wanalinga. Alikuwa nao 40 hao. Basi alikuwa akikaa na washangaa wakiona watu malingo wanamfurahisha. Sasa akawatizama, muda wake wa uradi ukampita, akawachinja wote. Akawachinja wote, sio wataki tena, wameshughulisha na dhikri yangu. Kwa hiyo siku tutaeleza alivyozaliwa na mambo yake mengi na mpaka alipofia insha Allah, na vurugu zake, na tuone alizaa watoto wangapi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.